Hapa aliofungwa juzi na Waarabu ya nani ile?
Hii timu ya Mangungu.
Timu ya Mangungu. Wacha waambie basi la maana ile angao ilifungwa na nani? Mpaka unafungwa mara tano mfululizo. Au ile tano ilikuwa Kayoko alichezesha ile machi.
Ile si Arajiga.
Arajiga hawamtaki. Ndio refa bora Tanzania sasa hivi.
Hawamtaki.
Hawamtaki, soka waleta Waarabu. So wamegongwa. Wamegongwa goli mbili. Wametulia. Wanaogopa. Mimi sifari kama wanakwazana nini, na mimi napenda bado nitashauri timu nyingine za Afrika zinakuja kuiga mfumo, kujifunza jinsi kwa Yanga. Kwa nini wao, hata kama mimi ni mai wake, aje tumwelekeze jinsi ya uongozi.
Kwa nini wasijifunze kwa Simba? Maana Simba watano, Yanga kama 10 na ngapi huko.
Hawezi kujifunza kwa sababu mfumo wa uongozi wao hauko transparent, hauko uwazi. Huyu anayetaka anasema ndio anamiliki bilioni 49. Mwenye timu mwenye 51 na 49, nani mwenye timu?
Mwenye timu si Mangungu.
Si ndio mwenye 50 51? Lakini waulize wanachama wao, wanachama wako wangapi? Hawafiki hata 20,000. Kadi yao bukubuku.
Zile bukubuku.
Bukubuku hizo ndio kadi yao wanachama. Sasa utaanza timu. Njoo uige huko uige. We Yanga tu ndani ya siku 5 ya kulipia tu, wana kulipia tofali. Ameingiza milioni 100. Milioni 100 siku 5. Na bado tunahitaji, lengo na target tunataka tufikishe watu milioni 2 wao wamelipia kadi tofali zao.
Simba hajaamua.
Hawana hajaamua mfumo bado. Ndio maana nakuelezea tena. Yule naibu waziri wa michezo Mwana FA, yule ni Simba kinakidaki, ndugu yangu mtani wangu wa Tanga. Yule Simba, lakini anawashauri igeni huku. Bado hawataki. Wanaona ukiiga Yanga eti tunaona wewe umeingia Yanga. Hakuna. Kizuri iga, mbona vingine tunaigaga, tunaigana. Kwa hiyo aige ili watoke hapo tuje baada ya kuchuana vizuri.
Wao wanasema hawawezi wakawaiga kwa sababu kimataifa tu mkiingia tu makundi, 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 makundi.
Makundi sawa, ninaingia, namwambia tena tunajifunza kutokana na makosa. Lakini niwaambie mwaka huu katika malengo yetu bahati mbaya tuliteleza, lakini tumefanikiwa nyumbani, tumebeba makombe yote ambayo yanahusiana msimu matano. Tumemgonga na Simba mara mbili mfululizo pointi 6. Msimu ujao namgonga tena ngao kama msimu uliopita. Namgonga tena kwenye ligi. Na hakika namgonga tena marudiano ligi. Kama atafanikiwa kukaa tena vizuri FA tukutane namgonga tena Mara nyingine.
mara nyingine.
Yaani kwa msimu ujao naweza kumgonga ikafika mara 9. Kwa hiyo mimi nitafurahi sana, nitaenjoy kama nikimgonga mara 9 kwa kabisa, kwa sababu hapa labda nikwepe, maana msimu uliopita alinikwepa, akamkimbia akapigwa na Singida goli 3, akanikimbia finali. Lakini namuomba tena FA inakuja, tukutane tena na FA ligi 2 ngao, tukutane mara 4. Hii ni mgonge ndani ya msimu mmoja ni muwe nimemgonga mara 4 ambayo itakuwa 9.
Tugeukie sasa kwenye mfumo wa usajili wa wanachama, tueleze kwenye tawi lako upoje, mfumo unaendelea vipi?
Mfumo wa matofali katika tawi langu la Yanga Kigogo Luhanga, mfumo uko mzuri hadi sasa hivi. Nashukuru Mungu, wanachama wananunua matofali yao, na vile vile tuko kwenye mpangilio kufanya sherehe ya ufunguzi wa tawi. Kuna wanachama wamekuja wamejaza fomu na wamelipa hela zao ili wanataka siku ya sherehe wawe wamekabidhiwa kadi zao kwa hapa hapo siku ya sherehe, kwa mashine kufika sehemu ya tawi ili waprintiwe pale pale, analipa na kuprintiwa kadi yake hapo hapo, ambayo tunaendelea vizuri kwamba hadi sasa hivi waliolipia wanaenda watu 6, nataka wafike 20 kabla ya tarehe 8 mwezi wa 8 ili tuwe na watu 20 hadi kuanzia 20 au kwa wanachama wapi. Lakini kwa tofali kila la ujenzi la ubingwa tayari hadi sasa hivi tawi langu limelipia watu, wamejilinyuma tofali zao wamefikia 22. Kwa hiyo bado tunaendelea sisi viongozi kupambana kama unavyoona makao makuu wanavyosisitiza kununua tofali. Tutajitahidi very soon kwa sababu kikatiba tunatakiwa ndani ya miezi 6 tu tumeshakamilisha hiyo matofali kulipa, lakini tunajitahidi kupushi kwa sababu viongozi juu wanataka pesa kwa haraka. Sasa tunapambana, watafika naamini mpaka mwezi wa 8 wanachama wangu watakuwa 50 washanunua tofali zao. Kwa hiyo inshallah, unajua hali ya hewa, hali ya sasa hivi ya kipesa ni ngumu, lakini tunapambana hivyo hivyo na uchaguzi unakuja wa nchi yetu. Kwa hiyo tunataka kumpa big up mama 5 tena.
Tugeukie sasa upande wa msimu ujao, kuelekea msimu ujao sasa ndani kabisa nakumbuka kwamba GSM anataka adhamini ligi, lakini wenyewe siku wanasema hawawezi wakavaa ile logo, nembo ya GSM pale.
Watavaa tu. Na ile logo unajua sehemu, unajua na rangi gani? Si njano nani nyeupe na nyekundu.
Nyekundu na
Kwa nini asivae? Mimi nataka atakubali tu kwa sababu tunataka pesa. Yani pesa ziwe, wadhamini wawe wengi, pesa ziwe nyingi, siku tunapokuja unapochukua bingwa kama ubingwa sasa hivi milioni 600. Tukija hata kusema sasa hivi bilioni 1, tunakuwa kidogo umepata hela. Unajua timu kuziandaa unatumia gharama kubwa. Uweze kusubiri wadhamini tu. Kwa hiyo mimi naamini tutapokuwa wadhamini mwenza wa NBC na Azam atavaa tu. Mbona sisi tulivaa Voda na si nyekundu, Voda wakinzizo.
Ndio. Boda.
Lakini mbona tukaweka rangi nyeusi na njano?
Ndio.
Kwa hiyo wale rangi ya GSM ni nyeupe na nyekundu, watavaa tu.
Kwa hata nyie mwakidhamini mnavaa fresh.
Mo tutaibadilisha rangi tu. Tunajua sisi tuna watu wa msimamo. Tuna msimamo kabisa kwamba katiba yetu inasema rangi hizi na hizi. Kwa hiyo hatakuwa na pressure.
Hauoni kama haina mantiki GSM adhamini vilabu, yani adhamini ligi. Akidhamini ligi afu na yeye ana timu yake. Ndio wanasimba wanasema hiyo inakuwa inawapa ugumu kwao.
Yani kama inakuwa ugumu kule, yule ni mdhamini, yule ni mfadhili, ana timu, yeye amiliki timu. Timu inamilikiwa na wanachama. Bado timu haijakuwa na ingekuwa official tayari kuna wawekezaji washajulikana makampuni,
Transformation.
transformation hiyo ingekuwa tayari imefanya nini? Hana haki kisheria kififa kwamba mtu ambaye mwenye amewekeza hela kwenye klabu alafu anadhamini tena timu nyingine au hiyo ruhusiwi. Umeona, unatakiwa timu moja ndio dhamini, sio timu nyingine. Kwa hiyo mimi naamini kwamba transformation zetu itakuwa nzuri tu. Kwa hiyo niwaombe uongozi wa juu, wadau wa soka, tusapoti Yanga na tunapambana.
Okay. Kuna wachezaji nasikia tetesi kama wanaondoka, Max na Diarra.
Nikwambie ule ukweli, Max yupo, Diarra yupo. Diarra si ame mwaka mmoja alisaini mkataba wa miaka 3.
Sema kwamba si timu inawezekana ikafanya mazungumzo.
Timu bado hatumuuzi, tunamtumia bado. Hatuna muda wa kuuza kwa sababu malengo yetu mpaka tuchukue CAF Champions League.
Ubingwa.
Ubingwa wa CAF Champions League tukichukua, mambo yatakuwa mazuri sana.
Mambo itakuwa fresh.
Itakuwa malengo ambayo tumeshayatimiza. Kwa hiyo hata mtu akimtaka tutampa na tutaleta mwingine kisu.
Sema sasa hivi mnakera, yani Ally Kamwe anatamba sana mjini.
Yaani unajua duniani wewe unataka kuna mambo mawili, furaha na huzuni.
Ndio. Ndio.
Wenzetu mai wetu wana huzuni ya kugongwa mara 5. Sisi tuna furaha makombe 5 tumechukua. Haijawahi kutokea duniani kubeba makombe yote 5. Kwa nini usifurahi? Kwa nini usiwakere watu? Na unawakera sio kwa maneno, unaambia tu. Yaani yule Mbosso yule alileta mziki wake, alilenga siku muhimu. Ndio yule Simba kina kila anakuambia mimi natafuta hela tu.
Yule. Yeah.
Nitafanyaje na nyuma? Mimi naitwa Viola. Kwa hiyo Simba amekuja, mziki ulikuja, walijua na kabisa kuna mtu ataliwa tena mara ya 5. Ndio maana ikaja bonge la dada. Bonge la dada tukampa basi bonge la dada wetu Simba Sports Club mai wetu.
Mnatamba sana.
Yaani acheni ile unaambiwa Yanga tamba, Yanga la. Kwa nini usi yani Yanga la? Kwa hiyo ni ukweli huo.
Msimu ujao Ally Kamwe anasema challenge ambayo anaonekana ni Azam FC. Kwamba nafasi ya kwanza ina mwenyewe. Nafasi ya pili ndo Azam FC, Ibenge sasa amekuja.
Yaani
Amuone kama atawapa challenge ya ubingwa ya msimu ujao.
unajua huyu mtoto wa mjomba challenge anakuwaga uzuri, Azam sikatai, anipaga challenge sana. Lakini kumaliza ndo anashindwa.
Maliza mbio zake
Umaliza ligi anaweza mbio zake, anaweza kaza vizuri baadaye akaja akakwama. Kwa hiyo nikwambie nafasi ya kwanza baba lao anajulikana Dar es Salaam Young Africans.
Young Africa.
Wa pili atashika Azam.
Azam FC.
Wa tatu atashika huyo mai wangu. Ukumbuke mwaka jana alishika nafasi ya tatu. Mimi wakati naomba bakuli timu haina sponsor, sijawahi kushika nafasi ya tatu. Na katika misimu minne yote anashinda ubingwa Simba Sports Club. Umeelewa? Kwenye ligi hajanifunga mechi zaidi ya moja, zingine zote namfunga suluhu.
Lakini mimi naongoza misimu minne.
Lakini usimalize maneno hayo.
Nachukua pia nimemfunga. Ngoja nimemaliza. Misimu minne nimemgonga mara malizia mwandishi mara 5 mfululizo.
Mara tano mfululizo.
Na mimi natawala ubingwa kanifunga mara moja tu ya Kibu nadhani ile basi.
Mangungu anasema ni Mangungu, yaani hadi leo wanalalamika Mangungu, Mangungu, Mangungu.
Mangungu watalamika, aliwaahidi Simba kwamba nigeni wenyekiti nitawaahidi kuifunga Yanga. Sakafanikiwa kufunga ile Kibu Dennis. Baada hapo 2-2.
2-2.
Yuko wapi? Si aliwaahidi? Ila hadi kashatekeleza.
Asi mpira tu.
Ni football. Basi sisi tunasajili kwa watu makini.
Anasema yule mamluki wa Yanga yule.
Hakuna wamjui tu, yule sio mamluki wa Yanga.
Ndio maana Simba wanapambana juu chini aondoke yule.
Wapambane na Mo ambaye anawapiga hela.
Kwa sasa Mo aondoke.
Kama anataka kupambana. Kani Mangungu anatoa senti 5 hela? Hatoa hata senti 5, Simba hana uwezo.
Simba anasema kama Mo anaondoka, yaani viongozi wote waondoke wa Simba.
Yaani Mo sio kuondoka. Mo akitaka kama kweli kwa kweli anataka kuisaidia klabu ya Simba, awatoe uongozi wake wa chini ndio wapigaji hela. Yaani asilalamike, amtafute mchawi. Mchawi watu wake aliowaweka.
Wale watu wake wale.
Kwa sababu yeye ni kutafuta timu, wachezaji. Anatumia wale, baadaye anakuja kuambia teni pasi milioni 600, kumbe kanunua milioni 200.
Lakini wakina nani, akina Tayageni au
Wakina Tayageni hao, wakina wako wengi tu mule.
si wamefikisha Simba mbali wale.
Wamefikisha Simba mbali. Mwaka hiyo mimi naamini wamefikisha mbali, labda mwaka jana tulipishana pointi 11, mwaka huu tumepishana pointi 4. Kwa hiyo pointi 4.
Na hadi mechi ya mwisho ya ubingwa.
Kwa hiyo wamejitahidi kidogo pointi 4. Msimu unaokuja labda watajitahidi watapishana, lakini msimu unaokuja watapishana pointi 15 kwa sababu nafasi ya pili na uhakika watachukua Azam Sports Club.
Nafasi ya pili. Sio nyie hapo Simba wa kwanza.
Yanga ndio wa kwanza, hamna Yanga. Timu ndio timu wadogo tu.
Simba watasajili, yani sasa hivi wapo angani wanatafuta watu.
Wako angani. Kwa watu wanashuka juu angani.
Ndege kule ipo inatua kule.
Inatua. Tupo hapa, utakuja kuniambia wanapewa msimu miaka miwili alafu msimu mmoja anabaki umeisha, anaambiwa anaondolewa. Wangapi wamesajiliwa miaka miwili wameondoka sasa hivi?
Kuondoka kati kitu cha kawaida.
Cha kawaida. Unavunja mkataba wewe klabu, baada ya kuvunja klabu, kuvunja mchezaji.
Hela si zipo, hela si zipo.
Hela wanapata hasara, baadaye satalamika nimepata hasara itafika bilioni 200.
Bilioni 200.
Itafika mmoja atasema nimetumia hela bilioni 200. Sasa hivi bilioni 87 hata Simba hajaambiwa zimetumikaje.
Ndio.
Wanakuambia dharura zilitokea bilioni 22. Dharura ipi? Mbona waambiwa wanachama kuna dharura ilitokea hii na hii? Usu babaishaji jamani uongozi katika klabu.
Uongozi wa Mo. Kwa Mo angeondoka sasa.
Yaani sio ondoka, aweke mfumo mzuri.
Mfumo mzuri wa uongozi.
Wa uongozi. Hao aliweka chini zake wapigaji passet.
Hapo inabidi,
Au aende mwenyewe kutafuta wachezaji. Huo ndio ataweza kufanya. Marehemu Hans Poppe yule alikuwa anamsaidia sana. Yule alikuwa anatoa hela mwenyewe anamleta kisu, siku akimuuza hela yake anarudishiwa.
lakini wanasema yeye Mo anasema hela anatoa kabisa.
Anatoa kabisa nini?
Hela.
Hela anatoa, mbona baadaye anadai? Kwa nini anadai deni? Wewe unataka kusaidia timu hapo unadai deni?
Labda wa chini wake atakuwa anamwangusha.
Ndio maana nikakwambia wa chini yake wanamwangusha. Lengo na mazumuni wanataka kazi ndani. Kweli wamefika, walishuka nafasi ya 4, wameshuka nafasi ya 5.
Ndio hao wakina.
Kimaendeleo tuite kimaendeleo Simba ameshuka kidogo katika CAF nafasi ya 5.
Ndio.
Ni pengo hilo. Ni pigo tayari. Lakini tunaamini huko alipofikia Simba sisi tutafika tu. Kidogo kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikuaminie mtangazaji wangu kwamba Yanga msimu ujao ina mambo mazuri makubwa sana yanakuja kwenye ligi na kabingwa.
Kwa klabu bingwa ni hakikishe mnafikia hatua gani? Makundi.
Yaani kiprocedure tu kwanza unatakiwa unakuwa malengo unaanza kila hatua. Lengo la Mayanga sasa hivi kufika makundi. Alafu tutapofika huko tutakwambia tunataka malengo gani. Tukifika hapo tutakwambia malengo gani. Naamini malengo ya mwisho ukifika robo kishaingia nusu, basi wewe unataka finali.
Ndio neno la mwisho kwa engineer hapa.
Mimi rais wangu mpendwa Engineer Said El Said, mimi nakupa big up sana na kuombea maisha mema.
Said. Ndio.
Yaani utawala wako uko popular, unajieleza vizuri. Kwa hiyo engineer, Mungu akupe afya njema na uendelee kuongoza, kwa sababu tutakutana kwenye uchaguzi Wa Yanga msimu mpya, kwa sababu mimi mwenyewe ni kiongozi wa kwenye time, ndio mhasibu wa tawi, namaliza nao pamoja na wewe uchaguzi, kwa sababu uchaguzi wangu wa Yanga ni mwakani mwezi wa 4, tutaanza matawi and then uje uchaguzi mkuu. Kwa hiyo tutaomba Mungu dua tufike, tupite kwenye matawi yetu and then tuje kukuchagua tena uwe rais wetu wa klabu katika tena msimu minne. Malengo yetu tutajenga uwanja pale Jangwani tuliojiwekea ahadi zetu, tulituahidi na tuliahidiana na sisi viongozi wetu, viongozi wako wa chini, kuambia wanachama wako kwenye matawi, uwanja utaanza kujengwa, tufikie malengo yale, ndio tuje kusema.
Sio propaganda uwanja, maana misimu yote ilikuwa uwanja uwanja.
Mheshimiwa Rais wa Yanga alishasema deni linalodaiwa ni uwanja. Sasa uwanja unaanza kujengwa Januari, utajengwa na serikali ishatupa go ahead. Ilikuwa mchakato tu ya mambo, kuna mambo ya kwa ya kuomba kuongezwa, kwa hiyo serikali imekubali. Kwa hiyo nikuhakikishie uwanja pale utajengwa kabisa. Kwa hiyo hiyo ndio hofu.
Shukrani sana.
Nashukuru sana, karibu sana tawi la Yanga Kigogo Luhanga, tupo pamoja. Ukipata nafasi karibu.
Shukrani.